Uchunguzi ufanyike wa kina ili tusiathirike zaidi. Na wale watumishi wa umma mtuvumilie. Hizi ni sehemu ya changamoto ambazo tunazipata katika maeneo haya. Huyu kwanza hakuwa na burungutu la pesa kwamba anauza dhahabu. Nimeambia umempiga manondo alafu kamwesha pale pikipiki wa kumnyang'anya. Sasa hatujui shida ni nini. Lakini tuseme tu kwamba jambo hili kwa kweli tumepokea kwa masikitiko makubwa, hasa mimi kama kiongozi mwakilishi wenu katika eneo hili. Tulipambana sana. Hiki kituo kilikaa muda mrefu sana bila kufunguliwa. Nakumbuka nimeanza kuhangaika nacho tangu mwaka 2019 hapa. Kupata taarifa kwa mheshimiwa mtendaji, mheshimiwa Bogomba akiwa diwani hapa, mwenyekiti wa kijiji, kikafunguliwa. Sasa tunafanya maboresho kwamba huduma zote muhimu zifanyike hapa. Huyu alikuwa anajenga mochwari ambayo ina maana wangesubiri kumuua, angejikuta mochwari anaingiza mwenyewe aliyejenga, alafu anaingia kupumzika. Niwape pole sana ndugu zangu, lakini tusaidiane. Jambo la mwisho, niwashukuru sana wananchi wa eneo hili la Kemambo, Mlito, Kerende kwa kile kitendo ambacho mwenzetu amepata matatizo mkaendelea kushikamana. Ninawashukuru sana kwa kitendo hicho, kimepunguza machungu, hamkurudi nyuma katika jambo hili. Lakini hasira mlioonyesha kina mama, vijana na wazee kwa kumpoteza mtaalamu wetu muhimu sana ambaye kwa kweli alikuwa ameacha pengo katika huduma ya umma sekta ya afya hapa. Tupeane taarifa, tusaidiane. Na mnapoona matendo mengine, wakati mwingine hata mwalimu anakaa mtaani tu, watu wanaanza kutoa kauli za kumtisha tisha. Zile kauli wanaambizana watumishi wa serikali, zile kauli zinachukuliwa. Kwa hiyo maana tungepata namna hiyo tungeweza kuanzia na watu wa namna hiyo. Na huyu ni mtu ambaye amesaidia sana watu wa Nyamongo, amesaidia sana pale Nyangoto, amesaidia sana mpaka Nyamwaga. Alikuwa ni mtaalamu wa kufanya operation, na kwa sababu alikuwa anafanya operation zikafanikiwa, ndio maana amekuwa akitumika. Tulifikiri mtu kama huyu ilitakiwa akumbatiwe, ashikiliwe, hata kama ule usiku angeweza kusindikizwa badala ya kuanza kupigwa na nondo. Hiki kitendo ni kichafu kabisa. Mnatufanya sisi viongozi wetu tuulizwe maswali magumu. Sasa hivi tumeomba serikali ilete ajira ya walimu hapa Tarime vijijini, ituletee madaktari, hawatoshi. Ndio maana alikuwa anahudumia Kirende, anaenda Nyangoto, anaenda na Nyamwaga na maeneo mengine. Sasa watu wakianza kuomba uhamisho, msimulize maswali mbunge. Sababu kila mtu ana nyama, kila mtu ana hofu, kila mtu angetamani aishi. Na kwa kweli wale ambao familia mna watoto waliosoma, huyu maana yake ni nguzo muhimu sana kwenye familia yao. Kwa sababu huyu kwa nafsi ya utumishi alikuwa anaweza kupata bima ya afya. Ina maana akasapoti watu wasiopungua sita kwenye familia. Hata mama yake, baba yake, wadogo zake wengine akawasaidia. Angeweza kuchukua hata mkopo benki. Mzee amehangaika kiuchumi akalipia ada mtoto akasoma. Sasa kitendo ndugu zangu, hebu mtoe ushirikiano. Sasa hivi nimetoka pale kwetu nikaangalia pale Mheshimiwa DC, watu wameenda kwa amempiga mtu risasi, anakabanga, anauza tu pipi, wamempiga risasi usiku. Kwa hiyo vyombo vinahangaika kumtafuta. Sasa hii tabia kwa kweli tulikuwa tumeshafika hatua. Wale wenye taarifa msaidie vyombo vya dola. Hili jambo ni baya na halikubaliki. Mimi nawatakia tu kila la heri wale ambao wanaenda safari, Mungu awatangulie. Nasikitika kwamba hatuko pamoja, tuna changamoto huko hifadhi ya Serengeti. Mlisikia Mheshimiwa Waziri Mkuu aliagiza, nimeambia mawaziri wanakuja kesho. Kwa utakuwa kwenye mikutano kuangalia mipaka, angalia kama anaweza akasikilizwa. Lakini mengine pia nitawahi hapa Nyamongo na changamoto zima hapa za malipo ya muda mrefu. Swali langu mahususi katika maeneo ya Murwambe, Nyamichere, Kiwanja, Nyabichune linajibiwa Jumanne.